La kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katujalia afya ya kutosha mpaka leo tuko salama, na vijana wote tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka tunaamka walikuwa wako kwenye hali nzuri. Lakini pia kubwa zaidi tulikuwa nje takribani mechi mbili ambazo zote tumepoteza. Tumerejea nyumbani kucheza mechi na KMC, na kitu kizuri zaidi tulikuwa na wachezaji ambao wanaumwa, tunaona wanaendelea kuwa afya zao zinaimarika, na tumefanya mazoezi kama siku mbili hivi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ambao unafata, na tuko tayari katika mchezo huu ambao unachezwa kesho majira ya saa 1 jioni. Mi kwangu mimi hakuna pressure kwa sababu timu ipo, wachezaji wapo. Kikubwa ni kufata zile njia ambazo mwalimu Medo alikuwa akifanya. Hauwezi kutoka nje ya yale ya mwalimu kwa sababu muda ni mchache sana. Kwa hiyo tutafata yale ambayo yanatakiwa kufatwa, na kikubwa ni kuongea na wachezaji wawe tayari katika mchezo unaokuja, mahitaji ya mchezo yanafahamika. Kwa hiyo tuko tayari kucheza mechi hiyo. Nafikiri walimu kuwepo sio anaweza kawepo mkapoteza na asiwepo na mkapoteza vile vile. Kwa hiyo kwa wachezaji wanafahamu hilo kama hivi mlivyoona na mimi nimeona kwenye vyombo vya habari, na hakika kuwa haiwezi kuwa changamoto kubwa sana kwa wachezaji kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea kwa walimu kutoka timu moja kwenda timu nyingine.
Fanya ili tushinde mechi.
Bado tupo katika mpango ule ule, kwa sababu tutakapokuwa tunashinda ni sehemu ya kututoa kwenye nafasi moja kwenye nafasi nyingine. Kwa hiyo mambo ya kucheza vizuri yatakuja baadaye, lakini tushapata matokeo. Lakini kwa sababu ni mpira mnapanga, lakini na wapinzani nao wanakuwa wamepanga. Kwa hiyo sisi mpango wetu ni ule ule, tunaendelea kupambana ili tushinde mechi zetu.
Niko hapa kuelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wa kesho na KMC. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho, kuwa ni mchezo muhimu kwetu. Yote kwa yote, kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kupambania nembo ya Kagera Sugar kesho. Nashukuru. Hamna kukata tamaa bado kwa sababu tuna mechi 9 bado mkononi. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kufanya chochote katika hizo mechi. Kwa hiyo yote kwa yote bado watu endelee kutuombea. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya kama timu. Timu sio sisi tu wachezaji, pale hata mashabiki nguvu yao kija. Naamini tutafanya vizuri. Bado tuna mechi 9 mkononi, tunaweza kufanya chochote bado inshallah. Ndio maana kuna mazoezi, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kuna matatizo unaweza ukajaribu kutatua, lakini ukienda kucheza mechi una tatizo lingine.